Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdulmajid bin Said. Leo nagusa kidogo tu kitakachopeleka wanaume motoni. Wanaume wengi tutapelekwa motoni kwa sababu ya deni la mahari. Watu wengi mahari hawaoni kwamba ni lazima kumpa mwanamke baada ya kumkopa wakati ya kuoa. Watu wanakaa kwenye ndoa mpaka wanawaacha wanawake, bado mahari yao waliothibitishwa siku ya kuoana haijalipwa. Ndugu zangu, hili ni deni kama deni lengine. Deni la mahari ni kama lile alokakataa kuswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maiti ilikuwa iswaliwe, akaulizwa Mtume, ana deni huyu? Ndiyo analo. Akasema mimi simswalii mtu mwenye kuwa na deni. Leo tukenda kuoa tunatoa pesa nusu, nusu nyingine nitailipa baadaye, lakini kwa bahati mbaya mtu anakaa muda mrefu halipi deni la mahari. Matokeo yake wanakuja kufa deni lile na mahari bado anadaiwa. Yuko mwingine ana wanawake zaidi ya watano, wote wana madeni matupu. Yule kabakiza kadha, kabakiza kadha, kabakiza kadha. Na si hivyo tu, kuna wale walouana zamani, wameoana muda mrefu, mahari kwa shilingi 10, mahari shilingi 15, mahari shilingi 20, hajalipa, anataka kuja kulipa leo. Wakati shilingi 10 kule zamani, wakati anaambia mahari shilingi 10, anaweza akapata kitanda, akapata godoro, akapata vyombo. Leo shilingi 10 yenyewe haitumiki. Yeye anataka kulipa shilingi 10 leo. Hii ni katika dhulma inayofanyika na wanaume wengi, baadhi yao hawapendi kulipa mahari na inakuwa tatizo baadaye. Bahati mzuri, endapo amekufa mwanamme, mke anaulizwa, huyu alikuwa anakudai mahari huyu? Ziko baadhi ya familia zinaulizana. Lakini pale anapokufa mwanamke akatangulia yeye kwanza, haulizwi mwanamume anakudai au hakudai, kimya. Na mwanamume kwa sababu hajaulizwa swala la mahari, na yeye anaona anyamaze kimya, maana deni lisije likakumbushwa. Lakini tukumbuke ndugu zangu wa kiume, hii ni dhulma kama dhulma zingine. Angalia pale ulipokopa, ukaoa mwanamke ukasema zimbakia shilingi kadhaa nitalipa kadhaa, labda ushawishi shawishi polepole utafute kuridhiwa na yule mwanamke akusamehe deni lake, lakini usilazimishe, amwe yeye mwenyewe kukusamehe deni lake. Lakini kinyume na hivyo, unadaiwa deni ambalo utafufuliwa nayo siku ya Kiyama, na ndio katika vitu ambavyo vinaweza vikatupeleka motoni. Nani kakuambia kwamba mahari haimalizi? Maana kuna wengine, oh, mahari bana, sheria yake usimalize yote, toa kidogo. Kakuambia nani? Mimi mwaka 93 nimeoa, mahari kwa shilingi 3,000, nikalipa yote 3,000. Unaona bwana, alhamdulillah tukamaliza, mali sidaiwi mpaka leo. Lakini kuna baadhi ya watu wa mahari shilingi 50,000 tu anakopa 45,000, shilingi 45,000, tano nitakulipa, mpaka leo hajalipa. Na hiki ninachokizungumza, wanaume wengi sana tumekwama katika swala la mahari. Kwa hiyo natoa klipu hii kuwaambia wanaume wenzangu kwamba deni la mahari ni deni kama madeni mengine. Oh, mwanamke wenyewe nimekaa naye wiki moja tu nikamwacha. Umekaa naye wiki moja, umekaa naye siku moja, madam mlikutana wewe na yeye, mahari ishathibitika pale, unataka lazima ulipe. Lazima ulipe mahari ile, usiibanie, usimdhulumu mwanamke. Na kama mwanamke kafa, nenda kalipe ile mahari kwenye familia yake. Kama unakumbuka kafa mkeo ambaye ulikuwa bado anakudai mahari, nachokuomba uende kwa familia yake ukamwambia, jamani, hii ni mahari yake, ili uepukane na hili deni utakalodaiwa siku ya Kiyama. Allah Allah, hili ni tatizo kubwa katika familia zetu na jamii zetu. Tulipe pesa ya mahari tunayoahidiana.
Na nimekubali kumwoa na ibaki shilingi fulani, sawa, nitamlipa deni mbele ya mashahidi wote hawa na nakidi deni nitalipa, lakini mpaka leo deni hujalipa. Hii ni dhulma. Hata dhulma hii, hata tatizo hili litakupeleka motoni siku ya Kiyama. Waliyadhu billahi min dhalika. Salam.